E bana, hizo ndizo posti ambazo kwa sasa hivi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, you see kwenye screen yako, mimi ni DJ Dodo official kabisa, na hii ni JR Online TV, nyumbani kwanza kikwetu kwetu. Nimekusogezea muonekano wa gari ambayo watu wengi wanajiuliza maswali, je, hii Cadillac itakuwa inaingia Bongo na Harmonize atakaporudi kutoka USA? Ni maswali ambayo yanatoka kwa mafans, lakini pia ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Haya yote tunaweza tukajiuliza vipi? Ina maana kama ameweza kupakia DJ7 ni kwamba Harmonize hawezi kufanya hivyo? Nisha kueleza tena. And let me repeat this. Harmonize ni msanii fulani hivi ambaye hapendi show off. Tunajua kwenye ile ngoma yake ya Teacher kuna namna ambavyo alizungumza kwamba anachojua masela mtaani kuna dhiki, sawa eh? Ndio maana hapendagi kuringishia kitu chochote, kwamba anaishi level ya kawaida ya masela wake wa kitana, ndio maana huwa hafanyi show off ya aina yoyote. Sasa locations za DJ7 yuko pamoja na Harmonize zinasema Phoenix, Arizona, unaona ambako ndio next step ya show yao itakayofuata, na ameweza kutupostia hiyo Cadillac ambako akaonyesha kwamba ina plate number ya Harmonize. Watu wanaweza kafikiri maybe amechukua nini wakapiga nayo picha, lakini sisi tunajua Harmonize is not a man of drama kabisa. Huwa anafanya vitu anakuwa na uhakika kwamba hichi kitu anachokifanya kitamletea mafanikio gani, na that's why huwa tunazungumza kwa namna tofauti tofauti kwamba Harmonize is one among the artists ambaye kiukweli anajua ni kitu gani anataka kufanya na afanye kwa ajili ya show off. Hataki kuonyesha watu kwamba anacho, anataka watu waone kwamba anacho, wa appreciate wenyewe na sio yaweze kujitambulisha kwa watu kwamba ana own kitu fulani ama anacho kitu fulani. By the way, tumeweza kuenjoy muonekano hiyo gari na mimi nikasema isiwe kesi, lazima nikusogezee. E bana, DJ7 ameweza kuposti hiyo gari na hiyo plate number ya Harmonize, akasema keep speeding never stop, ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza. Ukiangalia gari piru kabisa hii eh? Yes, iko piru. Yes, kitu kipya tunasema hivyo, kitu kipya mjini. Ukiangalia matairi yanaonyesha, kila kitu kinaonyesha kwamba is a brand new car. Sasa hatujajua ni ya mwaka gani na bado hatujapata full detail, lakini endapo tutapata full detail, mimi nipo kwa ajili yako. DJ Dodo nimekuambia, hii ni JR Online TV, nyumbani kwanza kikwetu kwetu. Unafanya kusubscribe, unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. We got Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama JR Tanzania. Yes, unatufuatilia pale, unatufollow, alafu na sisi tunakufollow back, alafu unakuwa unapata update mbalimbali kupitia mie DJ Dodo, lakini na story nyingine nyingi kibao mjini ambazo ziko popu na zina trend sasa hivi kwa kasi kabisa. Mimi ni entertainer wako, endelea kutufuatilia, endelea kuenjoy kuwa na sisi. Bye bye.